Sasa neno hili ibada leo ninataka nikupe neno hili kwa lugha ya Kigiriki ulione maana halisi ya hili neno. Kwa lugha ya Kigiriki hili neno nilikufundisha jana linaitwa proskuneo. Nitakusomea spelling moja baada ya nyingine, maana huwezi kuandika. Proskuneo. Proskuneo spelling zake ni P, unaandika P. Andika sasa P R O S K U N E O. Narudia tena kwa mara ya mwisho, proskuneo. P R O S K U N E O. Proskuneo. Maana ya proskuneo ni Kigiriki, the Greek word. Maana ya proskuneo ni kuanguka mbele ya mfalme. Is to fall down before the king. Ni kuanguka mbele ya mfalme. Na tena sio kuanguka hivyo unavyofikiri. Ni kugaragara mbele ya mfalme wakati wa ibada. Unaanguka mbele zake. Unamwambia, yani wanafananisha na namna ambavyo malaika kule mbinguni, maserafi, wanavyozitupa taji zao wakisema yeye ni mtakatifu, he the holy, ni mtakatifu. Wanaanguka mbele zake, wanatupa taji zao, wanaanguka, they fall down. Wanamwambia wewe hakuna kama wewe. Wanajaribu kumuinua viwango ambavyo hakuna aliyeinuliwa kama yeye. Wanamuona juu, yuko juu sana, yeye ni mtakatifu sana. Na kadri wanavyoanguka mbele zake na kumuinua huyu mfalme, ndivyo ambavyo mbingu zinaachilia majibu kwa ajili ya watu wake. Kadri unavyoanguka mbele ya mfalme, kadri ambavyo unaabudu mbele zake, ndivyo Bwana anavyoachilia majibu juu yako. Nami nasema yapokee hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Kadri unavyojiachilia kwake, kadri ambavyo unaanguka mbele zake, ndivyo ambavyo maandiko yanasema Bwana anaachilia kile unachokihitaji. Mbingu hazinyamazi. Peleka majibu kwa yule baba, peleka majibu kwa yule kijana, peleka majibu kwa yule binti, peleka majibu kwa yule mtoto. Nasema ibada inakuja na majibu yako, iwe kwako kwa ibada inakuletea majibu. Yuko wapi anayenielewa? Aseme amina kwa Yesu aliye hai. Ibada shacha. Ili neno shacha nalo lina maana kubwa katika somo linalofundisha. Shacha. Shacha maana yake nini? Tunaposema shacha, nikupe maana ya shacha. Oh my God. Asante Roho Mtakatifu. Hey my God. Shacha maana yake ni kuabudu kwa kupiga magoti na kuanguka. Na unapopiga magoti, hichi kipaji chako cha, yani kipaji cha uso kinaingia kwenye ardhi. Sasa hiyo neno shacha pengine ni hivyo hivyo tu, yani sha sha hivyo hivyo, andika tu shacha hivyo hivyo, alafu mwisho ndio uweke hechi. Shacha mwisho kule ni hechi. Yani ni Kiswahili hivyo shacha, mwisho tu ndio uweke hechi. Ni kuabudu, ni kupiga magoti na kugusa ardhi kwenye kipaji chako hiki, uso wako kwa unyenyekevu, yani kama unabusu ardhi. Wamefanikiwa wenzetu wa Israeli. So we call shacha, unaabudu mpaka hichi kipaji. Ndio maana unaona wenzenu mpaka lele zile za ndani za moyo wako kumwaga kwa Bwana. Unamwambia Bwana shacha, uko unasalenda mbele zake, yani unapiga kelele sasa yada. Hebrew ni Kibrania. Oh, yada, yani I surrender to you Lord, najiacha kwako. So you shacha, sema shacha. Una shacha inagusa mpaka kwenye kipaji chako, kinagusa chini. Unafika hapo unaabudu na unaona mbingu zimekubali. Haleluya. Wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 na 14. Si msomaji wangu ile kwa wapi leo?
Huko Mambo ya Nyakati wa Pili, mwanangu, chukua maiki haraka haraka. Chukua hapa.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14.
Ndio.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji
Wenye panda na waimbaji waimba sifa. Halafu wanaimba hapa, macho yameangalia juu, wanamuona ya nanie nanie nanie, Mungu anawaona. Yeye nilikuwa naona kama Yesu alini, wanamuona hapa. Nampenda Mungu wenu, nampenda Mungu wenu. Tumelipeleka kanisa mahali sio penyewe, na mtu ambaye anajielewa ataelewa anachokifundisha. Nasikia kutoka ndani ya moyo wangu. Yesu alini niri kwenda kwake mara, maana ameniita kanywa. Si unaona baba ameshaingia rohoni. Hawa huo wimbo kwani wanaujua sasa?
Mstari wa 13 inasema,
Ndio, ndio.
hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja,
Wakadhithikidhisha.
wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Tulia, ndipo nyumba ya Solomoni, soma hivyo, Solomon Temple, ndio ikajawa na wingu.
Naam, tempo ikajawa na wingu. Naam, nyumba ya Bwana.
Naam, nyumba ya Bwana ya Solomon Temple.
Hata makuhani
Hata makuhani akina Mwanjabeki hawakuweza kusimama kuhubiri tena, ili kufanya huduma zao, kwa sababu ya lile wingu, kwa nyumba ya Bwana.
hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Ninataka ifike wakati mwingine katika sifa na kuabudu, huyu baba asisimame madhabahuni, ashangae tu kanisa lote tulikuwa tumesimama, wote wamelala chini, wamepotea. Wanasema wewe ni mtakatifu Mungu aliye hai. Rejesha ibada, usikubali kwa lolote. Rejesha ibada ya Roho Mtakatifu. Rejesha ibada. Andika kichwa kusudi. Sasa nimekupa maana ya ibada nini? Kusudi la kuabudu ni nini? Kusudi la kuabudu ni nini? Au kusudi la kumwabudu Mungu ni nini? Kusudi la kumfanyia Mungu ni nini? Tunapofanya hiyo ibada ndio tunatengeneza nafasi ya karibu kati yako, au unatengeneza nafasi ya karibu kati yako na Bwana. Kwa nini tunamfanyia Mungu ibada? Au kwa nini tunaabudu? Ni kutengeneza nafasi ya karibu kati yangu na Bwana, kumruhusu yeye kuzungumza moja kwa moja na moyo wako. Unapofanya hiyo ibada ni kutengeneza nafasi ya karibu na Mungu wako, na unamruhusu yeye kuzungumza moja kwa moja na moyo wako. Yaani kupitia ibada, unavyofanya hiyo ibada, unauruhusu moyo wako uzungumze na Bwana moja kwa moja pasipo kupitia kokote. Yale mahusiano yako ya ibada, unapofanya ibada, kama nilivyokuambia jana, maandiko yanasema saa yaja, nayo saa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa unapofanya ile ibada, ile kusudi ya kufanya ile ibada ni kuruhusu moyo wako uzungumze na Mungu moja kwa moja.
Na ndio maana mwenzenu Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa nini anatamani ukae nyumbani mwa Bwana? Anataka uruhusu moyo wake kuzungumza na Bwana moja kwa moja kwa njia ya ibada. Una matatizo kwenye biashara yako, una matatizo kwenye maisha yako, ukishaingia kwenye ibada, weka hivyo vitu vyote pembeni. Viwaambie shetani, mimi sio muda tena wa kuwaza habari ya mme wangu amenitesa, habari ya watoto wangu wananisumbua. Nimeuleta moyo wangu kwenye ibada pamoja na Mungu aliye hai. Sihitaji vitu vingine, nataka nizungumze na Bwana moja kwa moja, moja kwa moja. Nami nasema kwenye moyo wako uachilie kwa Bwana, ili kazi imekuchanganya, masomo yamekuchanganya, lakini ukifika hapa, ukiingia kwenye ile mlango, mwambie Bwana, ni kweli nilipokuwa mbali na wewe, moyo wangu ulikuwa umefika mbali, nimeingia nyumbani mwako na uleta moyo wangu nizungumze na wewe kwa njia ya ibada moja kwa moja. Ni maombi yangu leo, moyo wako ongee na Bwana aliye hai, moyo wako ongee na Kristo, uzungumze na Bwana. Mara huyu amekusema vibaya, mara kule ulikopanga wanasema unatupigia kelele ukiomba, hauna hata sehemu. Ndio maana Daudi anasema, oh, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini nyumbani mwa Bwana? Nyumbani mwa Bwana kuna uzima wako. Nyumbani mwa Bwana kuna utajiri wako. Nyumbani mwa Bwana kuna mme wako. Nyumbani mwa Bwana kuna mke wako. Nyumbani mwa hai. Nasema upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Ah, hujanielewa. Nasema upokee kwa jina la Yesu aliye hai.